Kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na kumtakia sala na salamu au rehma na amani mtukufu wa daraja kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nakuhusieni pia vile vile na kuyusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, anwani na maudhuu rasmi ya khutba yetu ya leo ni kama ifuatavyo: Innal muallima, hakika ya mwalimu. Sote tunamjua mwalimu ni nani. Watabiba, na daktari, muuguzi. Kilahuma, hawa wote wawili, mwalimu na daktari, la yansahani, hawanasihiki, hawaambiliki, hawasamehi. Idhhuma au idhahuma lam yukrama, ikiwa wawili hawa watavunjiwa heshima, ikiwa wawili hawa hawatoheshimiwa, ikiwa wawili hawa mwalimu na daktari hawatotukuzwa, mambo yako wewe mgonjwa yatakwenda ndivyo sivyo, na wewe mwanafunzi utaendelea na utabakia kuwa mjinga tu, mpumbavu, hutoweza kupata elimu. Kwa nini mgonjwa utakufa na maradhi yako? Kwa sababu umemuuzi daktari wako. Kwa hiyo maradhi yatakuumiza. Na wewe mwanafunzi, kwa nini miaka yote utasoma, utakwenda huku na kule, utakufa jahil murakabu, mjinga? Kwa sababu umemuudhi mwalimu. Anaendelea kusema msemaji, fasbir lidaika injafauta tabibahu, vumilia na maradhi yako, endelea kubaki nayo kama utamkosea daktari. Waqnaa bijahalika, natosheka na ujinga wako. Injafauta muallima, ukimkera mwalimu. Maneno haya ni maneno mazuri sana, ni maneno yenye falsafa kubwa. Maneno haya yanatupa anwani na message kwamba Uislamu ni dini ya ilmu, Uislamu ni dini ya nidhamu, Uislamu ni dini ya research, dini ya tafiti. Muislamu hupaswi kukurupuka na jambo bila kumuona kiongozi wako. Huruhusiwi kutoa fatwa yoyote ile katika nyanja za kiilmu au nyanja sehemu yoyote. Huwezi kutoa fatwa ya injinia wakati wewe sio injinia. Huwezi ukazungumzia ujenzi wakati wewe sio mjenzi. Huwezi ukazungumzia udaktari wa mifugo wakati wewe sio daktari wa mifugo. Na huwezi ukatoa fatwa ya kidini wakati wewe bado hujafikia revo ya kuwa wewe umebarikiwa na umepewa ijaza ya kutoa fatwa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametutaka ndani ya Qur'an aya ya 43 nadhani Suratul Nahl. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Fasalu, waulizeni nyinyi, muwe ni watu wa kuuliza. Mkiuliza Vile ambavyo mlivyokuwa hamvijui mtaelimishwa, na mkielimishwa mtajua. Na hata ukilizungumzia jambo sasa, baada ya kuuliza lile jambo ulikuwa ulijui ukalijua, utalieleza sasa kwa mujibu wa taratibu za ujuzi wake. Huu ndio Uislamu. Fasalu, waulizeni ahla dhikri, wajuzi wa mambo, wajuzi wa majambo. In kuntum la ta'lamun, ikiwa nyinyi mmejingika hamujui hayo mambo, msikurupuke kuyatolea maelezo, usikurupuke kutoa fatwa ukapoteza au ukampoteza yule mtu aliyekuamini kukuona wewe unaweza ukamwelimisha katika jambo hilo. Waulizeni wajuzi, in kuntum la ta'lamun, ikiwa hamjui. Aya ya 36, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamwacha mbali, anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kumwambia Nabii Muhammad ndiyo kutuambia sisi wafuasi ummati Muhammad, wala takfu ma laisa laka bihi ilm, usisangae, usitoe fatwa, usielimishe kwa jambo ambalo wewe huna ujuzi nalo. Usilisemee jambo usilolijua. Ukilisemea jambo usilolijua wakati ulijui, inna sam'a, hakika ya masikio, wal fuada, na moyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Vyote hivyo, masikio yanayosikia lile unalolizungumzia usilolijua, moyo ambao unatoa usichokijua, vyote hivyo vitakuwa ni vyenye kukurudi wewe, vitamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekurupuka huyu mwenzetu kulizungumzia jambo asilolijua na hatimaye kawapoteza watu kwa sababu hajui, lakini amejifanya anajua. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, kafa bilmar'i ithman ayuhaditha bikulli ma sami'a, yamtosha mtu kupata madhambi, kuandikiwa madhambi, kuzungumza kila atakachokisikia bila ya ujuzi. Uislamu ni dini ya utafiti, Uislamu ni dini ya research, uchunguzi. Uislamu ni dini ya ilmu, na ndiyo falsafa na sera aliyoushusha au aliyoshushia Mwenyezi Mungu Uislamu kupitia Mtume Muhammad. Leo kama atatokea mja wa Mungu akasema Waislamu hawakusoma, atakuwa ni mpumbavu, kwa sababu sera ya ilmu katika Uislamu, sera ya kwanza aliyoshushwa nayo Nabii Muhammad ni ilmu. Sura ya kwanza katika Qur'ani kuteremshwa ni Suratul Alaq. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma ewe Nabii Muhammad, soma kwa jina la Mola wako, soma kilillah, usisome kwa ajili ya kuonekana fulani ya kuona umesoma, uonekane mwanazuoni, uonekane wewe ndio bingwa wa kitu fulani. Soma bismi rabbika alladhi khalaq, kwa kutaka radhi na kwa mujibu wa jina la Mola wako ambaye ameumba. Uislamu ni dini ya ilmu. Uislamu ni dini ya tafiti.
Uislamu ni dini ya research. Uislamu si dini ya kukurupukia mambo kichwa mchunga, kutoa fatwa katika kitu ambacho hukielewi. Leo Waislamu wengi wamekuwa mamufti. Muuza kahawa leo mufti, muuza mahindi naye mufti, muuza mkaa mufti, mtu kavaa kibagarashia, muuza maji pia ustadhi. Haya, tuacheni kila jambo tuliwekeni mahala pake panapostahiki kwa mujibu wa maandiko yetu matakatifu na kitabu chetu kitakatifu alichotuelimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.